Ni uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ni mchezo ambao unaenda kuchezwa majira ya saa 2:15 hapo usiku. Ni mchezo wa fainali kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Azam FC wana lambalamba, mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya ubingwa siku hii ya leo. Ni mchezo ambao ni mchezo wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga, mchezo ambao walikutana mara mwisho Azam waliweza kupata matokeo, lakini mchezo huu wa leo unaenda kutoa taswira nyingine kwa maana moja ama nyingine. Lakini kuhusu hali ya uwanja hapa visiwani Zanzibar iko njema kweli kweli, hali ya usalama wa jeshi la polisi, raia na mali zao kiujumla ziko timamu kweli kweli hapa. Hakuna mvua wala hakuna mawingu yoyote yanayoweza kuashiria kuanza kunyesha mvua hapo baadaye. Mazingira yako safi kweli kweli hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi mchezo ambao unaenda kupigwa hapo majira ya usiku saa 2:15 katika visiwa hivi vya Zanzibar. Ni mchezo wa aina gani? Mashabiki wa Dar es Salaam Young African wale ambao wanaotokea kule mkoani Dar es Salaam nao pia wameshaweza kuwasili na wako njema kweli kweli kwa ajili ya kusubiri zile dakika 90 ambazo zitakazoweza kupigwa katika dimba hili la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kilio kikubwa hapa ni kuhusiana tu na ile mbio ya ufungaji wa magoli katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo ni vita nyingine hapa, Stephane Aziz Ki, kule ni Faisal Toto ama Fairusi. Wao ndio watu ambao wanaoweza kutazamwa kwa jicho la tatu siku hii ya leo. Ni mchezo wa bifu. Jana afisa habari na mawasiliano club ya Dar es Salaam Yanga African Shaban Ali Kamwe ama Ali Shaban Kamwe aliweza kuzungumza na waandishi wa habari ya kusema kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kisasi. Mchezo huu utaenda kutoa taswira nani atakuwa mbabe, na wale ambao waliokuwa wakishindana kwenye kiatu bora cha dhahabu, sasa hilo litaenda kufahamika hii leo. Hayo ni maneno ya afisa habari na mawasiliano club ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe akilizungumza hilo mbele ya waandishi wa habari. Raia wako wengi kwelikweli, na kila mmoja akiwa akisubiri muda, na kama unavyofahamu visiwani Zanzibar utaratibu wao ni mchezo baada ya swala. Hauwezi ukacheza mchezo ikiwa swala watu wanafanya ibada. Majira saa 2:15 ndio itakuwa ni muda sahihi wa muda huo kwenda kutimuka ama nyasi hizi kuwaka moto katika dimba hili la New Amaan Complex hawa visiwani Zanzibar. Azam nao wako tayari kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao, lakini pia hata ukitazama mashabiki wa Yanga nao pia wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, ambao nao wapo kwa ajili ya kuja kusubiria nini kile ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Ni swala tu hili la muda na ni swala ambalo linasubiriwa kwa hamu kweli kweli. CRDB Bank Federation Cup ndio ambao wadhamini wakuu michuano hii mipya, ambayo tofauti na pale mwanzo yalipokuwa yakiendesha mashindano haya ya TFF, lakini kwa hivi sasa CRDB Bank Federation Cup hawa ndio wadhamini, na visitoshe wameweza kumtangaza mwali mpya, kombe jipya kweli kweli, na kombe hili kama Yanga atafanikiwa kulichukua, basi Yanga atakuwa ni timu ambayo yenye historia kubwa kweli kweli kwa kuchukua mataji mapya ambayo wanaoweza kuyaanzisha na yale mataji ambayo yatakayoweza kutolewa siku hii ya leo. Ni swala tu la muda na ni swala ambalo lilokuwa likisubiriwa kwa hamu kweli kweli katika dimba hili la New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya CRDB Bank Federation Cup, ambao ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa timu zote mbili. Kila mmoja amejipanga vizuri kweli kweli, amejipanga madhubuti na kila mmoja yuko tayari kwenda kumuonesha shujaa wake ambaye katika mchezo huu wa leo. Mchezo wa CRDB Bank. Ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa timu zote mbili, na kila mmoja akiwa amejiandaa madhubuti kweli kweli, na kila mmoja akiwa yuko tayari kwa kwenda kuzishuhudia nyasi za uwanja huu wa New Amaan Complex zitaenda kuwaka moto kweli kweli. Nilikwambia mara ya kwanza wachezaji ambao wanaotazama kwa jicho la tatu ni Faisal Salum Toto Fairusi pamoja na Stephane Aziz Ki. Hawa ni wachezaji ambao wanaotazama kwa jicho la tatu hii leo katika mchezo huu wa CRDB Bank Federation, ambao ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa timu zote mbili. Ni mchezo wa aina gani? Timu moja moja imeweza kujiandaa madhubuti kwa ajili ya kwenda kuzitumia hizo dakika 90 za mchezo huu wa leo kutokea. Hii ni BM News kwa hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukusogezea matukio yote ambayo yanayotokea hapa visiwani Zanzibar, na kila mmoja akiwa tayari kwa ajili ya kuzishuhudia dakika 90 hizo za mchezo ambao unaenda kuchezeshwa hapo baadaye. Hii ni swala tu la muda na ni swala ambalo kila mmoja akiwa analisubiria kwa hamu kweli kweli kwa dakika 90 ambazo zitakazoenda kutimuka hapo baadaye. Ni mchezo ambao kila mmoja akisubiria, na mara ya kwanza mchezo huu ulipaswa kuchezwa katika mkoa wa Manyara, lakini tu kutokana na sababu ambazo ziko nje ya shirikisho la mpira Tanzania TFF, wakauamuru huu mchezo uje kuchezwa hapa visiwani Zanzibar, kwa maana kwamba wanahitaji mchezo uliokuwa bora zaidi na wanahitaji mchezo ambao utakaoweza kutumikia katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Nilikwambia mara kwanza ni swala tu hili la muda na ni swala ambalo linahitajika kwa hamu kweli kweli. Tusikilizie na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Mchezo huu wa CRDB Bank Federation Cup ni mchezo ambao unahitaji kutoa taswira kwa mamoja ama nyingine. Hii ni BM News TZ, tuko hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukusogezea matukio yote hayo ambayo yatakayoweza kutokea hapa visiwani Zanzibar. Tufollow kule Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia BM News TZ. Kwa upande wa YouTube tunapatikana kwa jina hilo BM News TZ. Basi weka komenti yako hapo, weka ujumbe wako mfupi, mimi baadaye nitakuja kupita nao. Hali ya usalama hapa iko njema, jeshi la polisi liko timamu, wote hao wakiwa wakilinda amani, wakilinda mali za watu ambao watakaye kuja kutazama huu mchezo siku hii ya leo. Lakini pia natazama ukijua fulani kikali kweli kweli, lakini pia movement za watu hapa na pale, wao pia wakiwa na wao wako tayari kabisa kuingia uwanjani. Mwenye kukata tiketi na pia yuko tayari kukata tiketi, na yule ambaye aliyeweza kununua tiketi siku ya jana na pia yuko tayari kabisa kusubiri tu muda ambao utakaoweza kuamuliwa kufunguliwa kwa mageti hapa visiwani Zanzibar. Nilikwambia mara kwanza utaratibu wa hapa swala, alafu kisha ndo nakuja huo mchezo. Jana usiku tulishuhudia timu zote mbili zikifanya mazoezi ya mwisho katika dimba hili la New Amaan Complex kwa ajili ya maandalizi tu kujiweka sawa kwenye mchezo huo. Tulioanza kwa tazama Azam walikuwa wa kwanza kufanya mazoezi, kisha baada ya hapo wakaja Yanga na pia wakafanya mazoezi hao hapa ya mwisho. Lakini ukitazama kwenye kikosi cha Yanga hakuna mchezaji.